Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye yangu na mkurugenzi wa ufundi Bwana Ally Mayay Tembele. Leo amekuja kuzindua rasmi veterani, mashindano ya veterani, wachezaji wa zamani ambao walicheza vizuri na walifanya vizuri kwenye taifa letu. Leo wamezindua mashindano yao. Kiongozi, heshima yako.
Salama bwana, ni kitu kikubwa sana kweli ambacho amekifanya hii Tanzania Veterans Sports Promotion kuanzisha mashindano haya ya maveteran Tanzania. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinaonesha kwanza kinaendeleza ule ushirikiano kama ambavyo michezo ni moja kati ya sekta ambayo inahusisha, yani inakutanisha wadau wengi. Kwa hiyo kupitia hii Tanzania Veterans Sports Promotion, haya mashindano haya ya maveteran Tanzania, kwa kweli tukio hili ni tukio kubwa sana ambalo huko mbele safari litakuja kuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu unajua maveterans ni kupitia uzoefu, yani kucheza sio kushindana, ni kupitia uzoefu wao, na ndio sababu katika timu nyingi za maveterans, sio timu nyingi, timu zote za maveterans huwa kunakuwa na maveteran na vijana, yani kupitia uzoefu wao wa share na vijana ili kuwa develop hawa vijana kwa ajili ya, na kama hivyo ambavyo tumetoka kuzungumza kwamba soka la zamani lilikuwa ni soka la ridhaa, lakini sasa hivi ni chanzo cha ajira kwa vijana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kupitia uzoefu wanatakiwa ma veterans kushare na wachezaji wa sasa ili hao wachezaji wa sasa hivi waweze kufanikiwa kupitia vipaji vyao.
Hao wachezaji wa zamani rekodi zao nyingi huwa vizazi vya sasa hivi ni tabu kuzipata rekodi zao.
Ya ni kweli.
Tunasikia tu kwa kuhadisiwa, lakini pia tumewapongeza TFF kwa kuanza kuandaa hii programu ya kupata rekodi.
Ya ile ya kuweka kumbukumbu ya
Unadhani wao walikuwa bora kiasi gani, kiasi cha kwamba mpaka sasa hivi tukitamani kuwajua tunashindwa kuwajua?
kuna vitu vingi sana kwa kweli, na ni moja kati ya kitu ambacho kwa shirikisho la mpira miguu kilichofanya kuweka database, I mean kwa maana kumbukumbu za matukio ya zamani, ni kitu ambacho ndio huwezi kulaumu kwa sababu teknolojia wakati ule ilikuwa bado haiko kama teknolojia sasa hivi, ambapo magoli alikuwa anaulizwa, muona Mziba anaulizwa kwamba kuna mpira ulichukua pale ukainua juu, haukufunga kwa mguu, ukafunga kwa kichwa. Magoli alikuwa anafunga Abedi Mziba ni magoli ambayo yalikuwa ni tofauti. Kichwa anaweza akaruka kichwa katika engo ambayo wewe unaamini huu mpira hana nini, lakini kutokana na uwezo aliokuwa nao Mziba alikuwa anafunga magoli. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kupitia mashindano haya pia haya maveteran pia kuna baadhi ya taarifa jamii zitawafikia, kwa sababu wengine hawasikiki wala hawaonekani, kwa sababu sio kila mchezaji wa zamani ni kocha. Wale makocha ndio wanapata nafasi ya kuonekana kwenye media, lakini kuna wengine wako mitaani. Kwa hiyo kupitia mashindano haya ya veterans pia hata kumbukumbu zitakuwa zinapatikana kwa urahisi na kuweza kuwekwa katika aidha vilabu au hata shirikisho, kama ambavyo shirikisho limeanzisha huo mfumo wa kutunza kumbukumbu za wachezaji wa zamani. Huyu hapa alifunga magoli, kwa sababu kwa zamani ukienda katika mataifa mengine unaweza ukaangalia Bayern Munich, unaambiwa goli lilofungwa mwaka 71, wanajua mpaka dakika, kwa sababu lipo kwenye kumbukumbu, alifunga fulani mwaka 71, mechi katika uwanja fulani. Lakini hapa bahati mbaya kumbukumbu hizo hazipo. Lakini kupitia mashindano haya ambayo yatakuwa yanahusisha maveterans, itakuwa ni rahisi sana kutumia mashindano haya pia kupata kumbukumbu ambazo kwa vizazi vijavyo itakuwa na manufaa makubwa sana.
Tunaambia veterani wa Rwanda wamesajiliwa kabisa na FIFA, sisi bado. Unadhani tulichelewa wapi?
No, so maendeleo sote waga, yani kuanza ni kuanza, tofauti na kutokuanza. Yani hiyo ni toa mfano kwa maana ya wenzetu walikuwa wameshaanza. Tayari wameshaanza mashindano ya veterans na walikuwa wanahusisha FIFA, ambapo walikuwa walishaonekana kupata sponsorship ya kuweza kuwa facilitate na kuweza hayo mashindano yakawa ya kimataifa. Kwa hiyo kwa sababu na sisi tayari sasa mashindano haya yameshasajiliwa rasmi, ni rahisi sana na sisi kupata usajili na hata sasa kuanza, unaweza kuwa na mashindano hata ma veterans kwa Afrika, wanakwenda huko Ethiopia, wanakwenda Egypt, wanakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu ndio hapo sasa utakuja kuona sports, yani sio sasa hivi sio ajira kwa hao ma veterans, lakini ni sports ambayo itatumika kwa ajili ya kutengeneza connection. Apart from wale makocha ambao wapo ni makocha, lakini watakuwa wanatengeneza connection kwa maisha yao sasa na manufaa mengine ambayo yatakuwa na maslahi ya kuwezesha familia zao kuendelea kuweza kuishi kupitia mashindano haya.
Neno lako kwa wachezaji wa sasa kuhusu kuwatumia vizuri maveterani waliokuwepo?
Kikubwa siku zote experience itaendelea kuwa experience. Wachezaji wa zamani wana uzoefu. Kupitia uzoefu una thamani kubwa sana uzoefu, kwa sababu mtu ambaye alishafanya kitu ni tofauti na mtu ambaye hajafanya kitu. Aliyefanya kuna kitu aidha alipatia au alikosea. Sasa kupitia yale makosa ni rahisi sana kumrekebisha yule anayekuja. Kwa hiyo kwa wachezaji wa zamani wanatakiwa kusikiliza maoni ya wachezaji wa zamani, kwa sababu wachezaji wa zamani wamepitia kule ambako wao wapo sasa hivi.
Pamoja na hivyo, maveterani wana ule utaratibu wao wa kusaidiana wao kwa wao, ikiwemo pia kusomeshana ukocha na shughuli zingine. Ninyi kama serikali mnatoa neno gani sasa kwa kuhakikisha kwamba
Ndio sababu unaona hapa nimemwakilisha Mheshimiwa Waziri Dr. Daniel Damas Ndumbaro, kwa sababu tukio hili umeona kuna masuala ya bima za afya kwa wachezaji, kwa sababu zamani ilikuwa ni amateur, ulikuwa ni mchezo wa ridhaa tofauti na sasa hivi. Na moja kati ya changamoto kwa wachezaji wa zamani ni masuala ya kiafya, tiba. Ndio sababu kwenye magrupu wao tunachangishana na nini, lakini kupitia mashindano kama haya sasa ni rahisi kuweza sasa kupata sponsors ambao wanaweza sasa wakawa wanatoa bima za afya kwa wachezaji hao wa zamani, kitu ambacho kitakuwa na thamani kubwa sana. Kwa hiyo kwa serikali milango iko wazi, ndio sababu ina support matukio kama haya.
Shukrani.
Asante sana.